Na mfumo wa 4-2-3-1.
Mm.
Golini ningeenda na Abu Twalibu Msheli ambaye anachukua nafasi ya Aishi Manula ambaye ana majeraha.
Mhm. Okay.
Ni Msheli kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji.
Hujaruka mtu hapo? Mbona Mnata na
Nimeanza na Msheli. Kuna Metacha Mnata na Msheli.
Ameanza na goalkeeper.
Natoa sababu kwa nini Msheli.
sawa ndo nasema kwamba aha, sawa.
Kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana mabeki wangu wale wanne watatu watatoka Dar es Salaam Young Africans kwa vile wameshazoeana na golikipa Abu Twalibu Msheli, itakuwa ni rahisi.
Mm. Mm.
Lakini pia kingine, Metacha Mnata anakosa match fitness kwa sababu hapa mwishoni kidogo hakucheza ile michezo takriban 10 ya mwisho ya ligi. Ndio maana ulivyoona hata kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudani ya Kusini bado alikuwa na changamoto fulani. Kwa hiyo naamini nitaanza na Abu Twalibu Msheli, huku beki wa kulia akiwa ni Kibwana Shomari na beki wa kushoto akiwa ni Mohamed Hussein Zimbwe, huku mabeki wa kati wakiwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job.
Mm. Mm.
Katika eneo la viungo wawili wakati ningeanza na Mzamiru Yasin pamoja na Salum Abubakar Showboy, kwa sababu Mzamiru Yasin tunafahamu walimpaka wamembatiza jina kiungo punda, kwamba anaweza akaenda maeneo mbalimbali ndani ya uwanja hasa wakati wa kuzuia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Sure Boy wote tunafahamu jinsi alivyo mzuri katika kupiga pasi fupi, pasi ndefu, lakini pia pasi ambazo zinaweza zikavunja mistari ya ulinzi ya timu pinzani. Katika eneo la watu watatu wale kabla ya mshambuliaji mmoja, kulia ningeenda na Kibu Dennis. Then mchezaji ambaye anacheza nyuma ya mshambuliaji angekuwa ni Faisal Salum Fei Mtoto ambaye hana mpinzani eneo lile, huku winga ya kushoto nikienda na Abdu Suleiman Sopu.
Mm.
Na kwa nini Kibu? Kibu anaweza akanipa vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwenye kushambulia atanipa, lakini pia kuna nyakati kutokana na jinsi alivyo mwili wake, maumbile yake, ana uwezo wa kurudi nyuma kusaidia katika ulinzi. Sopu wote tunafahamu anaweza akanipa magoli, lakini pia kwa timu ambazo zinakaa chini kabisa muda mwingi ana uwezo mkubwa sana wa kukokota mpira.
Mm.
Huku katika mshambuliaji pekee ambaye nitaanza naye ni George Mpole kutokana na fomu ambayo amekuwa nayo kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, japo kwenye mchezo wa kwanza alistruggle sana, lakini naamini mchezaji hata kama amepata changamoto, kama ana uwezo mpatie nafasi, anaweza akaclick na akafanya vizuri.
Mm. Anaweza Hapo mimi Reliants Lusajo hapo nilikuwa namfikiria lakini sawa.
Hata mimi ndo nitaka nibadilike tu kidogo hapo.
Eh. Eh. Eh.
Sababu nachoamini
Lakini
Mm.
George Mpole anabebwa na pressure ya performance ambayo alikuwa nayo msimu uliopita. Ndio kitu ambacho kinamchanganya zaidi. Na advantage ambayo anayo Reliants Lusajo, licha ya kwamba ana uwezo wa kufunga, lakini ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwa mtu mwingine kuweza kufunga, kwa sababu tumemwona hilo kilifanya katika klabu ya Namungo kwa msimu uliopita.
Mm.
Tunajua baada ya kufunga zile goli 10, baada ya hapo akawa na struggle, lakini alikuwa anatengeneza nafasi kwa wenzake kufunga.
Mm.
Japo pia George Mpole ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwa wenzake kufunga, lakini naamini ili kumuondolea kwanza ile pressure ambayo alikuwa nayo, unajua tayari kama watu wengi wameshamtupia jicho kwamba karibia game zote ambazo amekuwa akicheza za Stars amekuwa na impact. Tunakumbuka hata kule ugenini kule aliweza kufunga goli na watu wengi wakaamini kwamba labda fomu yake ni kila game ana game baada ya game anafunga goli. Kwa hiyo kukosa kuweza kufanya vizuri katika mchezo uliopita dhidi ya Somalia pengine kuna muondolea, yani kuna mtengenezea pressure kubwa sana. Kwa hiyo ili kumpunguzia pressure ni vyema mwalimu akamtumia kama secret weapon, akamtumia Reliants Lusajo kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye amepevuka na anajua pressure ya hizi game kubwa. Tunajua hata impact yake ambayo alikuwa nayo katika kikosi cha timu ya taifa kile cha under 23 ambacho kilifanya vizuri kule Ethiopia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pengine anaweza akahandle pressure, alafu yeye baadaye akaja akapumzishwa, wakabadilishana na George Mpole. Kwa hiyo ili kumpunguzia pressure George Mpole, pengine ningeonelea ingempendeza zaidi Kim Poulsen akaanza na Reliants Lusajo, ili hata kama kunapokuja kufanyika switching, naamini Daniel Lyanga ameingizwa kwa ajili ya kazi maalum.
Mm.
Inapokuja kufanyika switching, una uwezo wa kuleta wachezaji wengine ambao wanaweza wakatengeneza pressure kwa timu pinzani. Ukimuingiza George Mpole kwa wakati mmoja ukamuingiza na Daniel Lyanga, una uwezo wa kutengeneza kitu kingine ambacho kina impact zaidi. Lakini kwenye maeneo mengine ambayo amepita Beatus Nyoni, naweza nikasema kwamba sina doubt kulingana na performance ambazo zimeonyeshwa siku za hivi karibuni na wachezaji hao.
Mm.
Ukimwangalia eneo la katikati tunamzungumzia Mzamiru pamoja na Sure Boy, ni wachezaji ambao wamekuwa katika kiwango kikubwa sana kizuri, na ni wachezaji wa ndani ambao Mara kadhaa tumekuwa labda hatuwapi credit zao ambazo wanastahili, lakini ni wachezaji ambao wamekuwa na impact kubwa sana na mchango mkubwa sana kwenye timu kulingana na performance zao. Lakini ukitaka kubadili, labda ukitaka kuongeza labda pressure kidogo, kuna mtu kama Andambwile, though sio mzuri sana kwa wakati huu kuweza kuanza naye ili kumuondolea pressure, kwa sababu kuna wachezaji ambao tayari ni wakomavu kwenye maeneo hayo.
Aziz.
Yeye anaweza akaja kuwa kama substitute kwa ajili ya kuja labda kuongeza, kwa sababu tunajua ni kijana, ana intensity ya hali ya juu, ana uwezo wa kucheza na ana uwezo pia wa kupiga pasi zile long range pass ambazo Sure Boy ana uwezo wa kupiga kwa usahihi zaidi, pia na yeye ana uwezo huo wa kufanya hilo. Kwa hiyo kwa upande wa kikosi sina doubt, kikubwa ni juhudi za wachezaji, lakini pia kufuata matakwa ya mbinu za kocha uwanjani, kwa sababu tunajua mchezo wowote unaamuliwa na mbinu, lakini licha ya mbinu pia juhudi na umakini katika ufanisi katika kufanya matendo ya mwisho, kwa sababu unajua hata wakati wa kukaba tendo la mwisho ni ile marking ambayo unaifanya. Kama uifanyi kwa ufanisi, una uwezo wa kumruhusu adui akaweza akatumia fursa hiyo na kuweza kupata goli. Kwa hiyo naamini Kim Poulsen atakwenda kuchagua kikosi ambacho kitakwenda kumpatia matokeo, na sisi dua yetu kubwa ni kuona Stars inasonga mbele. Si tu tunaelezea yale mapungufu pale ambapo panastahili kuelezea mapungufu, lakini tunaelezea yale mazuri pale ambapo panastahili mazuri, lakini pia dua yetu kubwa ni kuiona Stars inasonga katika hatua inayofuatia.